Ujenzi wa daraja la Kigongo Busisi JP Magufuli ambalo ndio leo tuko hapa, ili daraja lenye urefu wa kilomita 3 juu ya maji Ziwa Victoria, ni daraja namba 1 Afrika ya Mashariki na Kati. Hakuna daraja refu katika Afrika ya Mashariki na Kati linalozidi daraja hili la JP Magufuli Kigongo Busisi. Na unaweza kuona hapa eneo kwa mfano tulilopo lina urefu wa mita 17. Ingelikuwa kama ni gorofa, maana yake ni zaidi ya gorofa ya 5. Mita 17 kutoka pale kwenye maji kuja hivi juu, ukiachilia mbali zile nguzo kule chini zilivyoingia. Hili daraja litakuwa na uwezo wa kupitisha magari mpaka 20,000 kwa siku moja, na hili daraja litasaidia watu ambao hasa hususan wa kanda hii ya Ziwa waliokuwa wanatumia masaa 2 hadi 3, hapa watapita kwa wastani wa dakika 3 mpaka 5 maximum. Hili daraja limetugharimu jumla ya fedha bilioni 716. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Unafahamu kwamba wakati anakabidhiwa nchi Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, hili daraja lilikuwa takriban asilimia 25 tu ya ukamilifu wake. Fedha ambazo zimeingia hapa ni fedha nyingi sana. Kazi nzuri na kubwa inayofanywa na serikali yetu inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Mradi huu utatusaidia sana, kama nilivyokwisha kusema awali, watu waliokuwa wanatumia masaa 2 3 hivi sasa watatumia dakika 3 mpaka 5 wastani. Na kwa hivyo tutasaidia hapa, watu watasaidika hapa kijamii, lakini watu watasaidika hapa kiuchumi, na hali za wananchi pia vile vile zitaboresheka. Vivuko hivi ambavyo vilikuwa vinatumika katika eneo hili viko hapo chini, unaweza ukaona vilikuwa vinavusha kwa siku moja mpaka gari 600, sasa hadi 1000. Hizi gari zote sasa zitakuja zihamie huku, ikiwa ni pamoja na kile wanaotumia upande wa kule Kamanga Ferry, wote hawa watapita upande huu, na hii itachechemua sana uchumi wa eneo la kanda ya Ziwa. Na hizi bilioni 700 ukizipeleka kwenye barabara, ingelikuwa kama si daraja, tungelisema tunajenga barabara za lami, ni wastani wa bilioni 1.5 mpaka bilioni 2 kwa barabara kwa kilomita 1. Kwa hivyo ukigawa, unaweza ukaona daraja hili limechukua fedha za kujenga zaidi ya kilomita 350 ambazo zingeweza kujengwa za lami. Kwa hivyo ni kazi kubwa sana imefanywa hapa, na hii ni tunu katika taifa letu, na hii ni kuonesha sisi wa Tanzania tunaweza. Na narudia tena kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwa yeye amekuwa ni kinara wa kuendeleza mipango ya taifa letu. Ndugu wanahabari, naomba niseme tu kwamba daraja hili litakuwa ni kiunganishi katika nchi za Afrika ya Mashariki.